Pili Janet. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika harakati za maisha. Tulimwomba Mungu atusaidie mwaka huu. Mchungaji alivyosema mwezi wa sita, na sisi tulimwambia Mungu mwezi wa sita isifike. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna siku alitamka watu wajenge nyumba mwaka jana, wakasema kabla ule mwaka kuisha kuna watu watabariki nyumba zao. Na sisi tukasema kabla mwezi wa sita mwakani tuwe na chombo cha usafiri.
Au makofi ni ya mfilisiwa.
Tunamshukuru Mungu kwa maombi. Tunamshukuru Mungu kwa kutiwa moyo. Saa zingine unaweza ukatoka mbali, unaweza ukawa unajua kiuchumi, unaweza ukawa umepita mahali kiuchumi, hata saa zingine unaweza ukawaza unafanyaje, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hakuwahi kutupungukia. Hakuna siku tumeshindwa kufanya kitu, tumeweza. Na sasa ameturahisishia. Sehemu ya kwenda kwa miguu kwa kilomita ngapi, sijui kwa masaa mangapi, sasa hivi tunakimbia. Mungu awabariki sana. Mimi nilichojifunza ni kwamba unapofanya kazi ya Mungu mahali popote, huwa Mungu ana bonus anayoleta.
Amen.
Kuna mbinu moja mimi naweza nikawamegea ambayo nimeifundisha nafsi yangu. Mara nyingi mimi nikiwa nataka nimtolee Mungu sadaka, si wazi. Yaani nikiguswa toa kitu fulani, yaani nakitoa, lakini ndani ya masaa mawili au limoja inakuja double.
Amen.
Nikifanyaga hivyo, kuna saa nyingine hata mke wangu anaweza akasema hivi ni kweli ulichosema? Kweli, na anashuhudia, kwa sababu mara nyingi kwenye ulimwengu wa roho kuna saa Mungu anaongea, na Mungu anapoongea hasa kwenye eneo la sadaka, heshimu sana Mungu anapokuelekeza ufanye kitu fulani cha kutoa. Yaani sio kwamba ufanye kitu kingine. Wewe heshimu sauti ya Mungu inayokuambia nenda akatoe sadaka ya kitu fulani, au nenda akatoe sadaka ya jambo fulani. Jambo hilo huwa halikuwami hata inuke naye, hata kama lilizuiliwa miaka mingapi, hilo jambo lazima litokee na litafanikiwa. La pili, waombee watu. Watu ni, yani wanasemaga maisha yako ni watu na wewe ni watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo furaha tulionayo ni kubwa katika lango la familia yetu. Kwa kweli, kwa baba tunasema tumetangulia.
Ongea tena kwa sauti.
Yaani katika lango la familia kwa baba yetu, waliomiliki chombo cha usafiri wa kwanza gari.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katika utumishi tunaenda na katika vitu vinavyoonekana pia Mungu ametubariki.
Amen.
La pili, tuliwaza tukasema mara nyingi tunatafuta kitu cha kumiliki.
Amen.
Tukamwambia Mungu tunataka pia mwaka huu tuanzishe kampuni.
Amen.
Na tukasema tutaanza pale ambapo tuna nguvu, yani pale ambapo hata kama ni Bwana asifiwe.
Imeshaanza hiyo tayari. Amina.
Tukaja na product yetu hii ambayo wa kwanza kutumia ni atakuwa mchungaji.
Asante sana. Eh! Huo ni wivu. Basi.
Amen.
Labda tumpe aanze kutumia. Haya, mpe yule pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya kwanza, hatujapeleka popote, ndio ya kwanza, na tukasema ianzie kwa mchungaji. Hii ibarikiwe, kila atakayetumia awe na nguvu na afya, akiwa na maradhi magonjwa apone.
Hiyo naiona ikiwa Marekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii inaitwa Rejoy Product Superlishe.
Ndio. Ongea kwa Kiswahili.
Tunasema furahia bidhaa bora ya lishe.
Amen.
Amen. Bidhaa bora ya lishe.
Yalishi.
Kuna saa mchungaji alisema mtoto akiwa anakula kitu ambacho sio mlo, hata darasani atasumbua.
Haelewi.
Lakini hii kwa sababu ina virutubisho vingi, tumepewa maelekezo na madaktari namna ya kutengeneza lishe, na tukafuata taratibu zile, tukasema sasa ndio wakati wake. Amen. Jamani, Mungu awabariki sana.
Viko vingi, ziko bidhaa nyingi, itakayomalizika tutaleta.
Viko vingi kwa atakayehitaji
Tuna Rejoy chai halisi, viungo vya chai, tuna Rejoice asali, tuna Rejoice super wash, viko vitu vingi.
Na chai tena mama. Asante. Na hichi kinapatikanaje?
Na wale vijana watakokuwa wanataka kazi, mkurugenzi tayari tuko hapa kurugenzi.
Kwa somo la mkurugenzi linaanza leo.
imeshaanza.
Kuna mtu anataka kazi aone kampuni. Amen. Sasa kama hiyo shilingi ngapi?
Hii ni 10,000.
Mtashindwa hiyo. Mpaka andike na daktari.
Ziko mpaka za kilo moja, kilo moja shilingi 3,000.
Ngoja nikaonje hiyo sasa. Mimi nitakuwa natoa oda. Makofi kwa ajili ya watoto wangu. Walioko makao mapya hamna vigelegele. Subirini. Nani mtu mwenye imani ambaye kabla sijaombea hichi kitu ajiconnect pale. Jiunge pale. Kama una imani, chukua sadaka wote, simama na wale watu pale. Hii picha nataka nifanye ukumbusho hapa hivi. Usitoe hiyo sadaka, wewe ishike. Hiyo sadaka kuna kitu nakifanya. Hauna kazi, tutapata kazi hapa hapa. Asante Yesu. Mimi nataka imani. Hivyo usipate mkumbo, ufuate imani. Uwe na imani katika jina la Yesu. Hivyo. Hivyo. Hawa tunataka Mungu hizi sura zisipotee. Kuna kitu nakitaka baada ya miezi 8 ijayo. Nataka Bwana afanye kitu hapa hivi. Baada ya miezi 8 itakayokuja, Bwana, hii kumbukumbu itawekwa hapa kanisani. Ni siku ya kufungua makampuni inafunguliwa leo. Asante Yesu. Mtu mmoja jasiri aseme mimi ni mwanakampuni. Sema najiconnect na mabaresa. Wachemchem. Hivyo. Mchungaji, tunataka tuone kampuni, ujue kampuni ijayo tunaona majina. Anyosheni mkono hivi. Kuna mtu anataka kuamini? Njoo. Na kofi. Huku na kwenye jichanganye basi. Kanisa zima nyosha mkono hapo. Watoto waseme Bwana Yesu.